Tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali tumefika tumeona wema wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali tumefika tumeona baraka zako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Nasema wewe, wewe, wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
nasema wewe, wewe.
Ebeneza, Ebeneza.
Kwa hivyo Mungu ametuleta tena. Hii ni siku ya Alhamisi. Maneno pastor alikuwa anaongea ni maneno ya kweli sana.
Words.
Mimi ndio unaona nikisimama
That's what you find when I stand up here.
nasema nasimama kwa niaba ya mtumishi wa Mungu.
I say I stand up here on behalf of the servant of God.
Si nguvu zangu wala si uwezo wangu.
It's none of my strength, neither is it my power.
Lile neno mama mwanzilishi alikuwa anapenda kuliongea sana,
That word found the founder mother, who loved to talk about it very much.
kwamba kama wewe uko kanisani
I said, if you're in the church,
lakini hakuna kitu kinachokushangaza,
but there's nothing that amazes you,
sasa kuokoka kwako kunakuwa na uzito,
then your salvation will be somehow tough.
maana huoni kitu tofauti
You don't see any difference,
ambacho kwako hakikuwako, hakikuwa kinaonekana.
which wasn't there with you before. It wasn't being seen then.
Mimi nilishangazwa na wahubiri wa Miracle.
I was amazed by the preachers of Miracle Church.
Sijui kama neno hilo bado huko makanisani linaendelea,
I don't know whether this thing is still continuing in the churches.
lakini hicho kitu kilinifanya mimi nikapenda hii kanisa sana,
And that thing made me to love this church very much.
wahubiri wa Miracle.
The preachers of Miracle Church.
Nimeokoka na wahubiri walikuwa wanatumwa Jumapili tatu,
I was saved, and the preachers were sent out for 3 Sundays, and then they come back here.
alafu wanarudi hapo. Sasa kama anaondoka huyo mhubiri anasema mimi nimemaliza muda wangu, naweza kwenda huko na naweza kurudishwa au niende kwingine.
Now when the preacher is departing, he says, I've finished my time, I can go there, and I can be returned here. I may go to another place.
Mhubiri yule atakayekuja, hata kama si mimi, pokeeni hata zaidi yangu mimi.
That preacher will come, even if it's not me. Receive him more than you received me.
Kwa nini?
Why?
Ametoka kwa missionary mzee Elisha.
It's come from missionary Mzee Elisha.
Yeye ana maneno ya Mungu.
He has the word of God.
Hakuja ashindane na mimi, alikuja wachukue pale nilipowaacha mimi,
He didn't come here to compete with me. He came to take you. So where I left you, then he pushes you a little forward.
awasongeze mbele. Kwa hivyo mpokeeni kabisa.
Therefore, receive him very much.
Sasa unaona anatutia moyo wa kumngojea kwa hamu yule ajaye.
And find he encourages us, waiting him very anxiously, whoever will come back, whether he'll come back or maybe somebody else will come.
Atarudi yeye, atakuja mwingine, sisi tunamngoja kwa hamu,
We wait for him anxiously
maana amekwisha kututayarisha.
because he's already prepared us.
Akaja mwingine,
Then somebody else came.
Bwana sana, yule ameenda aliyeniombea na akasema hili neno hili.
Amen. That one had gone, the one who prayed for me, and he said this word.
Sasa akaja mwingine, yeye naye akahubiri Jumapili tatu.
Then another one came. He preached for 3 Sundays also.
Ile Jumapili ya kesho Jumatatu anaondoka, akatamka hili neno yeye naye
That Sunday, that would depart on the next Monday. He uttered the very same word again.
akasema mimi nimemaliza muda wangu na ninarudi Mariakani.
He said, my time is over, and I'm returning to Mariakani.
Bwana sana, ninarudi Mariakani.
Amen. I'm returning to Mariakani.
Yule atakayekuja, kama nikirudi mimi au akaja mwingine, mpokeeni kabisa.
Whoever will come, if I come back here, or if somebody else comes, receive him fully.
Kwa nini?
Why?
Anatoka kwa mtu wa Mungu.
He comes from the man of God.
Yeye hakuja, haji huku ashindane na mimi.
He didn't come, he doesn't come here to compete with me. Oh no.
Anakuja wachukue pale nilipowaacha mimi, awasogeze mbele.
He comes to take you where he left you, then he pushes you a little forward.
Kwa hivyo mpokeeni kabisa.
Therefore, receive him fully.
Nikashangaa, yule alisema hayo hayo, na huyu naye alikuja hakuuliza Sami wakati alikuwa hapa alisema nini, alifundisha nini, naambieni nijue yale aliyofundisha.
I was amazed. That one said those very same words. And this one came. He didn't ask. When Sammy was here, what did he say? What did he teach? You tell me so that I know what he taught.
Wala hakumgusa huyo mhubiri, ila alishukuru kwa vile tulikaa na mhubiri kwa upendo,
Neither I didn't touch the preacher at all. But he was so thankful in the case that we stayed with the preacher lovingly.
tukakaa naye kwa furaha, hata akatoka hapo kwa furaha.
We stayed with him happily until he left this place very happily.
Hilo nashukuru sana.
For that thing, I was so grateful indeed.
Yeye naye akahubiri kama alivyojaliwa.
He also preached as he was enabled.
Tena alipokuwa anaondoka akatamka hili neno tena,
So when he was departing, he uttered the same word again.
Akasema naweza kwenda, alafu nikarudi hapa, au naweza kwenda kwingine.
He said, I can go, and then I return here. Maybe I can go to another place.
Sasa mhubiri yoyote atakayetoka Mariakani akaja hapa, mpokeni kabisa.
Now any preacher who will come from Mariakani, if he comes here, receive him fully.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu hakuja kushindana na mimi.
Because he didn't come to compete with me.
Alikuja wachukue pale alipowaacha mimi, awapeleke mbele.
He came to take you where he left you. Then it takes you forward a little bit.
Akaenda akarudishwa yeye.
He went. He was returned then.
Siku akiwa anaondoka akasema hivyo tena, akarudishwa yeye tena, akasema hivyo tena, akarudishwa yeye tena,
When he was leaving, he said the very same thing. And then he returned there again. He said the very same thing again. He was also returned
mpaka mara 10.
up to 10 times.
Basi akaacha sasa, na akawa anakuja tu miezi 8 tumekaa na huyo mhubiri.
Then he left coming. And he kept on coming for 8 months. We've been with that preacher.
Bwana sana.
Amen.
Hili neno likanishangaza sana.
This is what really amazed me.
Mimi sikuona kabisa wahubiri wa Miracle
I didn't see these preachers of Miracle Church fighting in the gospel.
kupigana katika Injili. Hilo neno hilo likawa ni jipya kwangu.
That thing was very new to me.
Kule makanisani mimi nilitoka.
Where I came from in the churches, not only that, even right there.
Wacha ameondoka, hata hapo kwa hapo akahubiri huyu, kisha Msololo akasimama naye, ana kipindi chake huyu, atamkosoa huyu, na anatoka kuhubiri sasa hivi.
If this one preaches, and then Sololo will stand up, he's got his own period. He now criticize this one, and he's just been preaching right now.
Bwana sana.
Amen.
Ijapokuwa huyu amenena, lakini nisikizeni hapa.
Even though he has spoken, but you listen to me a little bit. Okay.
Hapa alisema, lakini angesema hivi na hivi na hivi na hivi.
He said this, but he would have said this and this and this and this.
Haya, mtu anatoka kuhubiri na ametolewa makosa hapo kwa hapo.
Okay, one has just been preaching and been criticized at the very same time.
Bwana sana.
Amen.
Sasa unaona kule Miracle mimi sikuona hivyo.
Now you find, I didn't see that thing in Miracle Church.
Yeye nikaona watu wakupendana.
I saw people who loved each other.
Hakuna mtu anaidharau mwenzake.
There's none who despised the other.
Hakuna mtu analaumu mwenzake.
There's none who was blaming the other.
Sasa nikashangaa, hawa ni watu wa aina gani?
Then I was so amazed. What type of people are these?
Tukakaa na yeye miezi 8, akaondoka, akaja mwingine,
I stayed with him for 8 months. He departed. Somebody else came.
akaja akahubiri Jumapili, alafu akafundisha Jumatatu, maana alikuwa amekuja anarudi.
He preached on Sunday. Then he taught on Monday. Because he would come and come and go back.
Bwana we sana.
Amen.
Sasa huyo mimi nilikuwa ni mgeni, huyo ndiye nilimuona tofauti sasa.
Now that one, I was still very young, very new. That's the one I saw some difference in him.
Yeye alikuwa na tofauti na wenzake kidogo.
He was a bit different from others.
Bwana we sana.
Amen. He amazed me.
Akanishangaza. Lakini mwingine alipokuja akarudia ule msingi wa kwanza.
But when another one came, he repeated that very first foundation.
Bwana we sana.
Amen.
Sasa yeye hakudharau hawa wahubiri walikuja,
I didn't despise these people who came,
lakini alihubiri, alafu Jumapili amemaliza mashauri, akawa ameagana na ndugu mwingine tumtembelee.
but he preached. And then on Sunday, after counseling, he wanted to visit a certain brother, and I stayed at Lamu for a long time.
Na mimi nimekaa Lamu muda mrefu sana, najua kila sehemu ya vitongoji, nikaenda na yeye mpaka hapo kwake.
I knew every area that way. I went with him to the because I knew the house, even though I wasn't saved.
Maana yeye nyumba ilikuwa naijua, japo mimi si muongofu. Sasa nimeokoka, nilipowaona huko nasema wale najua kwao.
Now, when I was saved, when I saw them there, I said, I know their home.
Tukaenda mpaka hapo.
We went up to that place.
Sasa vile tumekaa, mama anatayarisha chai,
Now that we were seated, the lady was preparing tea.
akaanza kuongea, akazungumza, akazungumza, akasema hata sijui kwa nini nimetumwa hapa.
She started talking and talked again and talked. I said, I don't know why I have been sent here.
Sijui kwa nini nimetumwa hapa.
I don't know why I have been sent here.
Bwana we sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi ni watu tunatumwa kwenye makanisa makubwa makubwa huko bara, yenye watu matajiri, watu wakubwa wakubwa.
We are people who are sent to some very big churches up country, which has very rich people, some big people.
Sasa mimi nashangaa natumwa mahali kwa watoto wadogo, na mmoja ni mimi.
I'm so surprised that I was sent up to a place of very small people, and I was one of them.
Bwana we sana.
Amen.
Mmoja ni mimi.
I was one of them.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashangaa sana.
I was so amazed indeed.
Hata nashangaa nimetumwaje hapa.
He was amazed as to why we've been sent there.
Sisi ni watu ambao tunaenda mahali ambapo kuna watu wakubwa wakubwa, matajiri.
We are people who go to a place where there's some big people, very rich ones too.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nashangaa leo nimetumwa kanisa la watoto.
Then I was amazed. To have been sent to a church of children.
Nashangaa sana.
I was so, so surprised.
Na mmoja ni mimi hapo, tena ndiye mtafasiri wake.
And I was one of them there. And I was his translator.
Mimi nikanyamaza tu.
I kept quiet.
Basi nimenyamaza, lakini hapa nimeona tofauti kidogo.
I was quiet all right, but I'd seen a bit of a difference there.
Bwana we sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikusema kitu.
I didn't say anything.
Mimi nilijua ni mwalimu yule.
I knew that was a teacher.
Haleluya. Na kama nikukosewa, hajakosewa huku.
Hallelujah. And if it means that if he was transgressed, but the one who sent him there is the one who transgressed him maybe, because he knew they were the only children who were there, and he sent him to the very same place.
Yule aliyemtuma kule si ndiye alikosea? Maana si anajua kule ni watoto walioko huku. Na tena akamtuma huko huko. Bwana we sana.
Amen.
Sasa nikajua sisi hatujamkosea.
Then I knew I haven't transgressed him.
Yeye aliyemtuma ndiye alikosea.
The one who sent him then transgressed to be sent to Lamu, where we are children.
Kumtuma huko sasa. Kwetu sisi watoto. Sasa nikanyamaza ningoje anayetaka watoto aje tena.
I kept up quiet to wait for those who wanted children to come again.
Akaja mhubiri mwingine tena.
Another preacher came along.
Sasa wakafuatana wa ule upendo wa kwanza.
Now they followed each other of that very first love.
Kila ajaye kwanza anashukuru Mungu kwa mhubiri aliyekuwa hapa.
Whoever comes will first of all thank God for the preacher who was there.
Bwana we sana, vile mlikuwa naye, mlikuwa naye kwa furaha, mkampenda, mkamtunza mpaka akatoka hapa kwa amani.
Amen. How you were with him. You stayed with him very happily. You loved him. You took care of him until when he left here very peacefully.
Hilo nashukuru Mungu nalo sana.
For that I thank God very much.
Sasa unaona amerudisha ile tena ile geji ya kwanza ile.
Now you find he returned this thing, that very first gauge.
Bwana we sana.
Amen.
Niliona mimi wahubiri wa Miracle
I saw these preachers of Miracle Church.
si watu wa kugongana gongana, si watu wa kugongana gongana.
They're not people who are hitting each other. They were not knocking one another.
Wengi wana upendano wa ndugu.
Many of them had some loving or loving brethren.
Sasa hili neno hili likanishangaza sana, kule kupendana kwao.
Now this thing amazed me very much by their loving each other.
Kwa maana kule kanisani nilikotoka, wacha yule mhubiri ameondoka ameenda, hata kama yuko pale pale, lakini huyu awe na kipindi na mimi niwe na kipindi.
Because where I came from, not that the preachers left and gone, even if he's still there, but if this one is a program, and I've a program as well, then whoever will start, after sitting down, when this one stands up, will translate the language of that man who spoke.
Sasa yule atakayeanza yule akisha kuketi, huyu akisimama anatafasiri lugha ya huyu alionena, yani kuikosoa.
That means criticizing it.
Bwana we sana, anawaambia ijapokuwa amenena, lakini sikizeni sasa.
Amen. He tells them, even though he's spoken, but listen to me now.
Bwana we sana, hapa angesema hivi, hapa angesema hivi, na yeye mwenyewe yuko hapa.
Amen. He would have said this. He would have said this. And while the honor is just there.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nikaja nikaona lugha nyingine ya watu wa kupendana, nikasikia furaha sana.
Now then, I saw another language of people who loved each other. I felt very happy indeed.
Hata yule aliyekuja kunena, sasa mimi sikuyatia maanani sana, maana nilijua sisi hatujamkosea.
And that one who came to speak, I didn't make them that important because I knew we haven't transgressed against him.
Aliyekosa ni yule aliyemtuma, maana amewatuma kwa watu ambao si rika lako.
The one who transgressed him is that one who sent him. Who sent him to people who are not of his age.
Bwana we sana.
Amen.
Basi nikajua hao watu hawa wamekaa tofauti, ndugu zangu.
Then I knew these people here are very different, my dear brethren.
Neno la kufurahisha, neno la kupendeza Mungu, roho ya wanafunzi,
A thing that pleases somebody, a thing that pleases God, the spirit of the discipleship, the spirit of discipleship.
roho ya wanafunzi, ndugu zangu. Mwanafunzi ndiye huyu anaweza kugeuzwa.
A learner is the one who can be changed and turned.
Maana kuokoka unatolewa kwa yako uingizwe kwa ya mbinguni.
Because salvation, you are taken away from your affairs and you are put of these heavenly affairs.
Sasa kama wewe huwezi kugeuka, huwezi kugeuzika, kule kuokoka ndo kunakuwa kugumu.
And if you cannot change, if you cannot be turned, then salvation becomes very tough.
Lazima uwe unaweza kabisa kuacha lako, sasa ukashika la mtu mwingine.
You have then to be able to do away with whatever you know and go about with another one's word.
Bwana we sana, ukashika la mtu mwingine.
Amen. You catch hold of some other person's word.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho ya wanafunzi, roho ya wanafunzi.
The spirit of learners, the learning spirit.
Mwanafunzi anakaa kama mtu asiyejua kitu,
A learner will stay like one who doesn't know anything.
ana haja ya kujulishwa, ana haja ya kufundishwa.
He needs to be informed. He needs to be taught.
Nikapenda hii kanisa sana, maana nimeona kitu tofauti, watu wa kupendana.
I love this church very much. I've seen a difference in everything. People who loved each other.
Hilo neno peke yake hilo limenifanya nikapenda wahubiri sana.
That thing alone had made me love the preachers very much.
Mimi sikukimbilia kuimbisha kanisani,
I didn't run along to go come and sing in the church.
Bwana sana, wala kazi yoyote mle kanisani.
Amen. Or doing any work in the church.
Mimi haja yangu ni kuona mhubiri amekuja hapa kanisani na ameshiba
My need then was to see the preacher has come to the church and is satiated and has drank.
na amekunywa. Hiyo ndio ilikuwa njaa yangu.
That's from my hunger.
Mimi sikuwa na lazima kama watu wanaweza kumpa chakula mhubiri.
I didn't have any force that people can give food to the preacher.
Bwana sana.
Amen.
Pale niliona mtu mmoja huyu, hiyo tumbo yake inashinda nini?
Because I saw this one man, how can he be defeated by his one stomach?
Bwana sana.
Amen.
Sasa nikaokoka, nikapewa kazi ya kulisha mhubiri.
Then I was saved. I was given the work of feeding the preacher.
Watu walete, watu wasilete, hiyo mimi sijali hiyo.
Many people bring, if people don't bring anything, I didn't care about that.
Tahakikisha mhubiri hakupungukiwa na kitu hapo kwa nyumba yake.
I would make sure that a preacher, that there must be something in his house.
Niliharibu pesa na ulevi bure bure tu.
I spent a lot of money through drunkenness for nothing, and yet money had some work to do.
Kumbe pesa zilikuwa zina kazi ya kufanya. Bwana sana.
Amen.
Sasa nikaona yule mhubiri yule, ukileta kitu alafu aseme Mungu akubariki sana ndugu, nasikia kitu kinaingia huku ndani.
Then I found that that preacher, if you bring anything, and then he says, may God bless you. I felt something getting into me.
Kama nilikuwa nachomeka, sasa kumekuja kitu cha kuzima kile kitu,
If I was being burned, now something has come here to cool down that heat.
nasikia furaha imeingia.
I feel some joy having gone in.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe lile neno Mungu akubariki sana aliji bure, linaandamana na kitu.
And yet that word, may God bless you very much, doesn't come in vain. It follows along with something.
Huwa kina kitu kiko kule mbele kimetangulia.
Something will be ahead of that, preceding it.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana.
May God bless you very much.
Huwa kuna kitu kimetangulia huko mbele.
There's something normally which has preceded ahead of you.
Sasa ile neno linakuja nyuma.
This is what comes behind it.
Bwana we sana.
Amen.
Ikawa hiyo ndio furaha yangu, kupeleka chakula kwa nyumba ya mhubiri.
Then that was my joy, to take food to the house of the preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaanza watu kunungunika.
People started murmuring.
Wakaanza watu kunungunika.
People started murmuring.
Wakasema hiyo kijana anaonekana aliokoka juzi, lakini anaonekana anataka kutambuliwa.
They said, this young man, they seen that was saved very recently, but he's seen as if he wants to be recognized.
Bwana we sana.
Amen.
Yaani wanaona nina mbio nyingi, wanaona anataka kuonekana.
They thought I was so fast. They thought I wanted to be seen.
Kumbe mimi hiyo ni furaha yangu.
And that was my joy.
Maana sikuagizwa wala sikufundishwa na mhubiri kwa kuwa umeokoka, kazi yako na iwe kulisha mhubiri.
Because I wasn't commanded, neither was I taught by a preacher, because you're saved, your work should be feeding the preacher.
Ni kitu nimefanya ukisikia mwenyewe.
It's a thing I just had to do myself.
Nasikia furaha yeye mhubiri akiwa ameamuka, ameoga na chai iko hapo na vitu vya kunywa chai.
I felt very happy for the preacher. If he's woken up, he's washed, and the tea and everything to eat is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuwa na soda hapo.
And there being a soda as well.
Bwana sana.
Amen.
Mimi sikuwa na kazi nyingine kanisani.
I didn't have any other work in the church.
Baada ya kuokoka, kazi yangu ni kusimamia yule kuhani.
After salvation, my work was to guard the priest.
Akija hapa kuhubirini, awe ameshiba, ametosheka chai, na akitoka hapo akakuta vitu vinamngojea.
So when he comes to preach, he should be satiated. He'll be satisfied with tea. And when he leaves the place, he finds things still waiting for him.
Bwana sana, vitu vinamngojea.
Amen. Some other things were still waiting for him.
Haleluya.
Hallelujah.
Akakuta vitu vinamngojea.
He found something still waiting for him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi sikupenda hata kusimama mhubiri hayuko, sasa nisimamishe mimi nihubiri.
But I didn't like to stand when the preacher wasn't there. Then I'm raised to speak, to preach.
Hapana.
I want to know.
Mimi nataka nikae.
I just wanted to see it.
Yeye atakayesimama najua atanena neno la Mungu hapo.
Whoever will stand up, I know he'll speak the word of God there.
Mimi nataka nipate dhambi yangu, nende nikaungame.
I just want to know my sin. Then I go and confess.
Bwana sana.
Amen.
Nende nikaungame.
Then I go to confess.
Siku moja hiyo daraja akanilazimisha, mhubiri ameondoka, akanilazimisha.
One day the church assistant forced me. The preacher departed. He forced me.
Akaniambia Jumatano utakuja kufundisha.
He told me Wednesday you'll come to teach. I said, what?
Nilipasukwa na moyo.
Then I became very scared.
Nikamwambia Bwana, hiyo kazi umeachiwa wewe.
I told him, now look here, man, that work is yours.
Wewe vile Mungu amekuona, wewe fundisha.
Now that God has seen you, go ahead and teach.
Basi akaendelea.
Then he went on.
Akaendelea.
He went on.
Wahubiri walikuwa Jumapili moja wanakosa, alafu wiki nyingine wanakuja.
Preachers would come for one Sunday, then they come the next week.
Akafundisha yeye Jumatano, tena Jumapili akafundisha yeye.
He taught on Wednesday, and then he taught again on Sunday.
Nikajua nimepona.
Then I knew I had been escaped.
Maana bado Jumatano atafundisha, alafu Ijumaa mhubiri ataingia.
Because when he teaches on Wednesday, then on Friday the preacher will come in.
Jumapili akanirudia tena.
He came back to me on Sunday.
Nikiangalia maandiko haya, naona mimi ni mgeni mwenyewe.
When I look at these scriptures, I see myself as being very new here.
Sasa nitawafundisha nini hao?
Then what shall I teach these people?
Kama hawakusikia kwa mhubiri, walisikia kwa missionary.
If they didn't hear from the preacher, they heard from missionary.
Maana walishaenda Marekani.
Because they had already gone to Mariakani.
Mimi nitawafundisha nini hao?
Then what shall I teach them?
Nikiangalia maandiko naona yamezeeka.
If you look at the scriptures, I find them having grown very old.
Bwana sana.
Amen.
Hakuna andiko ambalo hawajalisikia hapo.
There's no scripture that they haven't heard.
Kila andiko walilisikia.
They have heard every scripture.
Kumbe Mungu hahubiriwi kwa njia hiyo.
And yet God is not preached in that way.
Nikatafuta maandiko nikachoka.
I looked for scriptures. I was tired on Monday, on Wednesday, on Tuesday, and on Wednesday, I came from my job.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano nikatoka kazini huko, nikaenda nyumbani, nikashika Biblia, nikaanza kutafuta maandiko.
I went home. I caught hold of the Bible. I started looking for the scriptures again.
Nikaona mahali nikana kwamba vile nimepasoma, pakaja maana yake kule ndani.
I saw a place. It was like as if I'd read it. The meaning of that thing came to me.
Tena nikaongozwa tena kwa andiko lingine, tena nikaongozwa tena kwa andiko lingine, mpaka akafika 6.
And I guided to another scripture. And then I guided to another scripture until 6 of them.
Nikasema ngoja
I said, let just wait.
sasa. Nikapanga nikienda huko kanisani, nikisimama tu nitaanza kusema hivi, niseme hivi.
Then I planned, if I go to the church, if I stand up, I start saying this, and then I say this.
Sasa ikawa kama shule sasa.
Then it was like a school now.
Nikitembea njiani nawaza hilo neno tu.
When I was walking on the way, I was thinking about this.
Nikifika hapo tu naanza hivi, niseme hivi, niseme hivi, mpaka nikafika kazini.
When I reached there, I said like this, and do this, and say this, until I get to my job.
Nikikaa peke yangu narudia hilo wazo.
When I sit down alone, I repeat that thought. When I stand up, I'll say this.
Nikisimama tu nasema hivi. Sasa wakati nilipoenda, maana nimekubali sasa, basi hapo kulipita kazi hapo.
Now when I went, because I've agreed now, then something came very, very seriously.
Sasa nataka niongee yale yangu ambayo nataka nimeyapanga tangu asubuhi.
And I wanted to talk. Whatever I had planned since morning.
Huo mdomo ulienda ukapindana huko.
The mouth was curved.
Maana Mungu anataka ninene mengine na mimi nataka yale yangu niliyopanga kwa akili.
So God wanted me to speak some others, but I wanted to say my words which I planned by my mind understanding.
Mpaka nikaacha yale. Sasa nikaanza kuongea yale Mungu alikuwa anataka.
I left those things and started talking what God wanted me to say.
Baada ya kumaliza ibada, wengine waliulizana, huyu ashafika Marekani?
After the service, some asked each other, has he ever been to Mariakani, this man?
Wanasema hata hajaenda.
I said, no, he hasn't gone.
No.
But what?
Basi ni miracle huyu bwana.
Then he must be a miracle member.
Bwana we sana.
Amen.
Unaona yale maneno yangu nilikuwa nimeyapanga, yale yalikuwa ni ya ujuzi yale.
You see my words, which I had planned, those were for the knowledge.
Lakini yale yaliyopewa na Mungu ndio yameonyesha hawa hii ni lugha yetu hii.
But whatever was given by God, they've shown these people that this is our language.
Bwana we sana.
Amen.
Kufundishika.
To be taught.
Wakajua hii ni lugha yetu.
They knew that this is our language.
Bwana sana.
Amen.
Hebu tusomee Yohana
Read for us the book of John, chapter 9, verse 7.
9:7. Roho ya wanafunzi, ndugu zangu.
The spirit of learners, my dear brethren, the learning spirit.
Roho ya wanafunzi. Mwanafunzi yeye peke yake
As a learner, him alone
ndiye anafaulu.
will succeed.
Mwanafunzi peke yake.
Only the disciple is the blind one.
Yule kipofu yule, roho ya wanafunzi ilikuwa ndani yake.
The spirit of learners was in him, because he had the freedom of opposing the word that Jesus gave him, because he was already blind, and then some mud was mixed for him, and the blindness had been increased, and then he's commanded at the same time, and he wasn't seeing.
Maana alikuwa na uhuru wa kupinga yale maneno ya Yesu kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe ni kipofu, tena amekorogoa matope, ameongeza ule upofu, tena anaagizwa tena na haoni. Bwana sana.
Amen.
Yeye akavumilia tu yote aliyofanywa, akanyamaza, na vile alivyoagizwa akatii, akaenda akafika pale birikani, akanawa uso wake, akakuta macho yamefunguka.
But he so persevered. Whatever happened to him, he kept quiet, and how he was commanded, he obeyed. He went. He reached to the dam. He washed his face. He found his eyes having been opened.
Somea hapo mahali.
Read for us that very same place.
Hiyo ni roho ya mwanafunzi.
That's the spirit of learners.
Mwanafunzi ndiye anaweza kuagizika.
It's only a learner who can be commanded. Read for us, please.
Tusomee.
Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
And he said to him, Go wash in the pool of Siloam, which is translated Sent. So he went and washed and came back seeing.
Mwanafunzi huagizika.
That's a learner. The learner can be commanded.
Bwana sana.
Amen.
Mwanafunzi huagizika.
Any learner can be commanded.
Yule kipofu yule alikuwa na uwezo wa kukanusha haya maneno,
That blind man had the power to deny these words, because that's how he was born.
maana yeye alizaliwa hivi, hajaona tangu azaliwe, tena anaongezwa matope juu, tena yakukorogwa na maji, yamekorogwa na mate, akapakwa kwenye macho yake,
He has never seen since the time he was born. And then some mud is added to him, and they were not mixed with water, it was mixed with saliva. It was smeared on his eyes.
akaagizwa, nenda katika birika ya Siloamu ukanawe.
He was commanded then, you go to that dam of Siloam and wash yourself.
Maana yake aliyetumwa akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Meaning the one who was sent. He went and washed. He came back seeing.
Kuagizika.
Being commanded.
Roho ya wanafunzi ilikuwa ndani yake
The learning spirit was in him.
mpaka uweze kufundishika.
You have to be taught then.
Hata kule shuleni kule unaenda kule, kila shule ina sheria zake, ina taratibu zake.
Even in school, you go there, every school has got its own laws and got its own orderliness.
Ile tabia ya shule unafanya kufundishwa, maana hukoenda nayo.
The habit you have in school, you'll be taught because you never went with it. Oh no, you'll be taught there
Unaenda kufundishwa huko, kuchana nywele na wauso, kukata kucha, kuwa msafi kwa kuoga, kuwa msafi kwa kufua.
to comb your hair and wash your face, to cut your nails, being very clean by washing yourself, being very clean in washing your clothes.
Unafundisha huko shuleni huko.
You're taught in the school.
Bwana sana.
Amen.
Unafundisha huko shuleni.
You'll be taught at the school.
Na hata ukitoka shule unaenda kwenu, lazima utembee na uniform.
And when you leave the school and go to your home, you have to walk in uniforms
Hata kila mtu anajua huyu ni mwanafunzi wa shule fulani.
until everybody knows that you're a student of a certain school.
Mpaka ufike kwenu ndio uvae nguo nyingine,
Until you reach your home, then you wear different clothing.
ukae nayo hapo ukiwa alivyo hapo, au ukiwa half term.
You stay with it while you're there, or maybe you're during the half term.
Tena ukitoka hapo unaingia kwa uniform tena.
So when you leave that place, you go into uniforms again from your house.
Toka pale nyumbani unajulikana mwanafunzi wa shule.
Then you are known that you're a schoolboy.
Taratibu hiyo
This orderliness, you'll get it from there.
unaipata huko. Sasa unakuwa mwanafunzi kwa sababu kule hata kama hutaki utakula fimbo.
They'll become a learner because there, even if you don't want, you'll be beaten.
Bwana sana.
Amen.
Kama hutaki unakula fimbo mpaka ufundishike.
If you don't want, they'll whip you until you become teachable.
Lakini kwa Mungu hakuna hiyo.
But there's nothing like that in God.
Kwa Mungu ni hiari.
It is the willingness that works there.
Bwana sana.
Amen.
Kwa Mungu ni hiari.
It is willingness that works in God.
Na ukikubali kufundishika unakula mema ya nchi.
And once you agree to be taught, you'll eat the good of the land.
Bwana sana.
Amen.
Kwa hivyo roho ya wanafunzi ni roho muhimu sana.
Therefore, the spirit of learners is a very important spirit indeed.
Hiyo ndio inaweza kuagizika.
That's the thing that can be commanded.
Unaweza kufuata mtu mwingine, unaweza kusema vile alivyosema yule.
You can follow somebody else. You can say what the other man said.
Hata yule Petro yule, yeye alishangaa sana kuona Yesu anamwambia arudishe jarife, na ni saa 3 ya asubuhi.
Even Peter, he was so amazed to see Jesus telling him to throw his nets. It was 9 o'clock in the morning.
Kila mwenye kuvua samaki anajua kule baharini kule usiku wa giza
Every fisherman knows that at the sea, when there's a dark night, and that's when the fish can be caught very well, even if it's very late at night, but there's bright light of the moon,
ndio samaki zinashikwa vizuri sana, hata kama ni usiku, lakini kuna mwezi. Wavuvi wanaamini samaki ni werevu,
then the fishermen believe that the fish will be very clever.
maana wanaona vivuli vinavyotembea mle majini.
Because they see all the shadows walking along in the waters.
Lakini kama kuna giza, Basi hapo samaki zinaingia kwa wavu kwa uzuri.
But if it is dark, Then the fish will get into the net very well indeed.
Haya, wamekesha na giza, kumekucha,
Or they will stay there all night in darkness. It is now dawn,
hawakupata kitu.
but you didn't get anything.
Hata wenyewe walikuwa wanaosha nyavu zao.
They were already washing their nets.
Akakuta mtu ndiye huyu, wanangu, mna kitoweo?
They met somebody else. My children, do you have any relish?
Wakasema hapana.
They said, we don't have it.
Litupe jarifu upande wa kuume wa chombo,
Okay, throw your nets on the right-hand side of the vessel, showing that this hand now.
kuonyesha ni mkono huu sasa. Akasema, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
They said, okay, Lord, we've done some exhausting work here all night long.
Sasa aliponyeshewa mkono akasema, lakini kwa neno lako, kwa neno lako nitazishusha nyavu.
So when the hand was straightened to him, he said, but for your word, by your word, we shall throw down the nets.
Akashusha nyavu.
He threw down the nets.
Kitu cha kushangaza, dakika 3 hazikuisha,
Amazing, most amazing thing, not in less than 3 minutes, he felt some weight getting increased in the nets.
akasikia kikiki kikiki kwa ile nyavu. Akijaribu kuvuta, haiwezekani.
When tried to pull along, it wasn't possible.
Aliacha saa hiyo hiyo kuvuta nyavu na akachukua chombo mara moja kuchota samaki na kuweka kwa boti.
He left at this very same time, pulling along the net and took the vessel back at once to take the fish into the boat.
Bwana wewe sana, kuchota samaki na kuweka kwa boti.
Amen. Taking the fish and put them in the boat.
Wakaita washirika wenzao waje wawasaidie.
They called some other followers to come and help them.
Hao nao wakaja na boti yao, nao wakaingiza samaki wakatosheka
They came with their boat also, and they filled it with fish to their satisfaction because of the word of somebody else.
kwa neno la mtu mwingine. Bwana wewe sana, kuagizika kukawashangaza.
Amen. To be commanded. It amazed them.
Mmoja akamwambia Petro, huyo ndiye Bwana.
One told Peter, that's the Lord.
Kumbe yeye hata alikuwa hajamjua, aliona ni mtu.
He hadn't known him. He thought it was just a man.
Basi alirukia nguo yake haraka, kwa sababu huko baharini kule hakuendi wamama kule, kwa sababu yale mavazi ya huko
Then he jumped towards his clothes very quickly, because in the sea, no ladies go there, because the dresses they have up there, they're international.
ni ya kimataifa. Bwana wewe sana, mavazi ya kimataifa ya kule baharini.
Amen. Very international dresses in the sea.
Haleluya.
Hallelujah.
Yameraruka, imebaki ile ya kushika kiuno tu
They're torn. What's remaining is just, which is just a binding of the, and the one going round catching this side, but the other side, they live by faith.
na ile ya kuzunguka hapo ndani kushika huko, lakini huku kwingine wanaishi kwa imani. Bwana asifiwe sana, wanaishi kwa imani.
Amen. They just live by faith.
Ndio wamama hawatakiwi kwenda huko.
So that's why ladies are not wanted to go there.
Alipoambiwa ni Bwana, aliruka akachukua vazi lake akalivaa.
When it was told is the Lord, he jumped and took his garment. He wore it.
Ndipo akamwambia,
That's when he told him,
toka kwangu Bwana, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi.
get away from me, Lord, because I'm a sinner.
Maana ikiwa usiku mzima nimekesha hapa na sikupata hata samaki mmoja, wewe umesema na dakika 3 hazijaisha na tumejaza boti.
Because if I've been here all night, I didn't get even a single fish, but we just spoke, and in less than 3 minutes, and we filled the boat.
Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi.
Oh, leave me, my Lord. I'm a sinner.
Akaambiwa usiogope, usiogope.
So don't fear. Don't fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaambiwa usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu badala ya kuvua samaki.
Also, don't fear. From this time, you'll be a fisher of men instead of fishing the fish.
Bwana wewe sana.
Amen.
Akapewa kazi nyingine tofauti, kazi ya kuvua watu na kuwaleta kwa Yesu.
But something very different for his work, the work of fishing people and bringing them to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akapewa kazi kwa sababu alikubali kufundishika, alikubali kufundishika, alikubali kufundishika.
I was given this work because he accepted being taught. He agreed with being taught. He agreed with being taught.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho ya wanafunzi ndio roho inapendeza Mungu,
The learning spirit is the spirit that pleases God, because you can be commanded.
maana unaagizika. Bwana Yesu sana.
Amen.
Hata kazi ya kuhubiri Yesu ndiye alipeana, si mtu mwingine.
Even this preaching work, it's Jesus who gave it out to people. It's nobody else.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Yesu ndiye alipeana.
It's Jesus who gave it out.
Haleluya. Ndio unaona wahubiri hawana aibu, hawana haya na kunena na watu,
Hallelujah. As we see the preachers, they don't have any shame in them. They are not shy either to speak to people.
maana ni kazi walipewa.
But it's some work that what they were given.
Ajali atadharauliwa, ajali ataonekana yeye si kitu.
Doesn't care whether he'll be despised. Doesn't matter whether he'll be seen as nothing. Oh no.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Hata akienda mahali kanisa hili halina watu, sasa nasikia kuwaka moto kule ndani,
Even if he goes to a place and this church doesn't have any people, then it feels like being hot in him.
anasema ehe, sasa nitajua hapa kwa nini watu hawaingii hapa, kuna shida gani?
He said, okay, then I'll know why don't people enter here? What problem is there?
Sasa ile kazi yake aliyopewa inaamuka.
Now his work, which was given, then raises up.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Mimi nilienda Kobosi Jumapili ya pili ya Januari mwaka wa 85.
I went to Cobos on the second Sunday of January in the year of 1985.
Ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza kwenda huko bara huko.
That was my very, very first journey to go up country.
Basi nikashangaa.
Then I was so amazed.
Na mimi nilikuwa nimekuja hapa nimehubiri Jumapili 10.
And I had come here, I preached for 10 Sundays.
Lakini ni kazi yangu hapa.
But my work here,
Wahubiri wakaenda kungoja gari
when the preacher go to wait for a bus At a Total service station, even if there are three, I would carry their bags.
kule Total kule. hata kama ni watatu, mikoba yao nitabeba mimi, niende nao mpaka huko, ningoje gari mpaka waingie gari, ndio mimi rudi peke yangu hapa, nije nilale.
I go with them to that place. I wait for the bus until they board the car. Then I come back here alone and come and sleep.
Bwana sana, walikuwa hawatoki peke yao hapa.
Amen. They were never left here alone.
Nikijua hawa wanasafiri, nimepata kazi, nabeba hiyo mikoba yao mpaka Total kule, ningoje gari mpaka waingie gari wote.
When I knew they were traveling, I've got a job to do. I carry their bags up to the Total service station, waiting for the bus until they board it. All of them.
Kama wanaenda na gari tofauti tofauti, wale wa kwanza wataondoka na mimi nitangoja na huyu mwingine mpaka naye apate gari, ndio mimi nifuate hiyo gari nyuma.
They're going in different buses. The first ones will go and then stay together with this other one until when he gets a bus.
Sasa basi inaenda na mimi narudi nje nilale.
Then I start walking behind it. The bus is going, and I'm returning here to sleep.
Kwa hizo wiki 10 zote
Although for all those 10 weeks, God saw that this man, he wants these journeys.
Mungu akaona huyu mtu huyu anataka safari huyu. Bwana sana, haleluya, anataka safari huyu mtu.
Amen. Hallelujah. He wants to travel.
Bwana sana, maana mimi niko hapa nahubiri, lakini naona bado hawa ni baba zangu, mimi si kama wao.
Amen. Because I'm here, I'm preaching, but I say these people are now my fathers. I'm not like them.
Bwana sana, mimi si kama wao.
Amen. I'm not like them.
Sasa nikawa nawabebea mikoba yao niwapeleke kwa Total kule, nikae nao mpaka waingie gari, ndio mimi nirudi hapa.
When I was carrying their bags to take them to Total Service Station, I sit there with them until they bought the bus. Then I come back here.
Nikakaa Jumapili 12
I stayed for 12 Sundays.
nikaanza safari.
I started service traveling.
Kwa hivyo safari ya kwanza, maana yeye Jumapili ya kwanza nilituma nyumbani.
Therefore, the first journey, because that was the first Sunday, I was sent home.
Nilikuwa sijaenda nyumbani tangu nianze.
I'd never gone home since I started.
Kaenda nyumbani, kahubiri Jumapili na Jumanne.
I went home. I preached on Tuesday, on Sunday and Tuesday.
Nikaja hapa
Then I came back here. On Thursday, when the preachers were sent out, what?
Alhamisi ndio wahubiri walikuwa wanatuma. Basi nikasikia jina langu limetajwa, nikasikia Kobos.
Then I had my name having been mentioned. I had Kobos being mentioned.
Nikasikia hata nimeshtuka huku ndani.
I felt scared from inside me.
Maana nikajua hilo ni kanisa la bara hili.
Then I knew that a church of upcountry.
Tulisafiri na Pastor Rimba na marehemu Mwalolo.
We traveled there with Pastor Rimba and led Malolo.
Yeye alikuwa anaenda Kapenguria ya Sioi, na huyo alikuwa anaenda Mount Elgon.
I was going to Sioi, Kapenguria, and this man was going to Mount Elgon.
Bwana wewe sana.
Amen.
Kulikuwa na mzee mwingine anaitwa Kinyenze kule.
There was another old man who was called Kinyenze there.
Kumepelekwa ushuhuda, sasa anafuata hao watu.
Some testimonies have been sent there. Now he followed these people.
Na mimi nikawa naenda Kobos.
And I was going to Kobos.
Siku hiyo tukapanda gari Coast Bus.
That day we boarded a bus that was Coast Bus.
Ilikuwa inakaa gorofa hapa juu.
It has a bit story up there.
Nikapewa kiti cha hapo gorofani.
I was given a chair right at the top.
Tulipandia hapa hapa.
Then that's where I boarded right from here.
Tulisimamisha hapa njiani hapa.
We stopped it on the way here.
Tukapanda, wakaniambia wewe ndio kaketi hapo mbele.
We boarded it. They told me, go and sit ahead there.
Sasa nikaenda nikaketi hapo juu.
Then I went there, sat just on top.
Dereva yuko hapa chini.
The driver was below me.
Bwana wewe sana.
Amen.
Safari yangu ya kwanza.
My very first journey.
Bwana wewe sana.
Amen.
Nikashangaa sana.
I was so amazed.
Sijui Nairobi, sijui hata Mtito Andei, Voi ndio ilikuwa nimefika.
I didn't know Nairobi. I didn't know Mtito Andei. I had reached to Voi.
Basi nikaenda tukapita pale Machakos.
Then I went, we passed through Machakos.
Kwenda kidogo.
After a little while, then I saw that Nairobi city.
Sasa nikaona ile Nairobi ile. Yani ni kama nyota za mbinguni.
It was like heavenly stars.
Mji umekaa mahali tambarare.
This was very plain.
Nikaambiwa sasa hiyo ndio Nairobi unaiona hiyo.
I was told that's Nairobi you're seeing. What?
Mambo watu wanapita sehemu kubwa bwana.
So people pass in very large areas.
Bwana wewe sana.
Amen.
Maana hata niko huko juu kwenyewe.
Because I was right up there.
Naiona hiyo nchi vizuri.
I was seeing the land very well.
Tukaenda tukashuka, tukateremka country bus.
We went and went down. We alighted at a country bus.
Basi za Kitale zilikuwa lari siku hizo.
Then Kitale buses were lorry those days.
Saa 12 tunatoka.
At 6 o'clock we were departing.
Saa 6:30 tuko Kitale.
At 12:30, we were at Kitale.
Ijumaa tukashuka hapo, tukaenda kwa nyumba ya mhubiri ya Kitale.
That was Friday. We alighted there, went to the house of preachers at Kitale.
Kuna kagorofa hapo, Mama Hana Kibe anakaa hapo.
There was a little story house that Mama Hannah Kibe stayed.
Tukaingia hapo, alafu tukapelekwa kwa nyumba ya mhubiri.
We entered there and then taken to the house of the preacher.
Tukalala hapo.
We slept there.
Sasa Jumamosi asubuhi kila mmoja sasa akaondoka akaenda kwake kanisani.
Then on Saturday morning, each one of us departed to his own station.
Mimi nikaonyeshwa gari ya Kobos, pastor akapata yake na yule naye akapata yake.
I was shown the bus to Kobos, and pastor got his, and the other one got his as well.
Tukaenda makanisani.
We went to different churches.
Tulikuwa tunaenda Jumapili mbili siku hiyo.
We were going on for two Sundays those days.
Sasa nilienda huko nikahubiri Injili.
Then when I went there, I preached the gospel. What?
Sadaka yangu shilingi 10.
My alms was 10 shillings.
Za washirika shilingi 6.
Of the followers, 6 shillings.
Jumapili sadaka shilingi 16.
On Sunday, the alms were offered was 16 shillings.
Bwana sana.
Amen.
Watu ni wageni.
And people are so new.
Hakuna maendeleo yoyote.
There wasn't any progress at all.
Bwana sana.
Amen.
Basi mimi hapo nilifurahi nikiwa nakunywa chai ya rangi.
There, I was so pleased when I drink tea without milk.
Bwana sana.
Amen.
Leo enda huko.
You go there today.
Hata ukataka chai na majani peke yake
If you find just milk and the tea leaves alone, it will be made for you.
unapikiwa.
Hata ukataka unywe hayo maziwa peke yake, unapewa unywe, maana wakati umefika.
Even if you want to drink the milk alone, you'll be given to drink, for the time has come.
Bwana sana.
Amen.
Lakini huo wakati huo ulikuwa wa kupanda.
But that one, that time we were planting.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikafika Ijumaa, mimi nikasikia kuhimizwa niende hapo Kobo Center hapo.
Friday came along. I felt like being urged to go to the center of Kobos.
Nikaenda hapo saa 8 peke yangu, sikuenda na mshirika.
I went there at about 2 o'clock alone. I didn't go with any follower.
Nikasimama hapo katikati ya kijiji, maana kimejengwa round.
I stood right in the middle of that village because it was built in round form.
Nikasema, ndugu zangu,
I said, my dear brethren,
unajua mhubiri anashutua watu, maana hukufanywa kitu na unaanza kupiga kelele sasa.
you know, a preacher will always scare people because nothing has happened to you, and you start shouting.
Bwana wewe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hukufanya chochote na unaanza kupiga kelele.
Nothing wrong has been done to you, and you start shouting.
Nina maneno mawili nimekuja nayo nimewaletea.
I got two words. I brought them to you.
Bwana wewe sana.
Amen.
Basi nikaanza polepole tu.
Then I started very slowly, very slowly.
Polepole tu. Wakasikiza mpaka wakawa sasa hawaangalii kwingine tena.
They listened and they didn't look at any other place.
Yameanza kuwaingia sawa sawa.
These words started getting into them very well.
Bwana wewe sana.
Amen.
Nikawaambia sasa, una shida yako, una matatizo gani?
I told them now, you have your problem, you have your whatever complications you have, where you are, just you join me in your heart.
Hapo hapo ulipo, ungana na mimi moyoni mwako. Bwana wewe sana.
Amen.
Na uweke mkono wako kifuani kwako.
And put your hand on your chest.
Mimi nitawaombea na Mungu atawaponya, atawabariki.
I shall pray for you. And God will heal you. He'll bless you.
Bwana wewe sana.
Amen.
Atawainua, atainua hata biashara zenu.
He'll raise you. He'll exalt even your own businesses.
Basi hapo nikaona watu wamefurahi.
Then I saw people being very happy.
Nikafunga macho.
I closed my eyes.
Nikaombea sala ya toba.
I prayed for them, the prayer of repentance.
Bwana wewe sana.
Amen.
Alafu nikaomba kwa nguvu.
Then I prayed very strongly.
Hakuna cha microphone hapo.
There was nothing like a microphone there.
Ni ile original.
The original one.
Bwana wewe sana.
Amen.
Ile original ambayo haina wasiwasi, inatoka mbinguni tu.
The original one, which is not worried that it comes from heaven.
Baadaye nikaondoka.
After that, I left.
Alafu nilipokuwa naenda nilifuatwa na watu wa Seventh Day.
So when I was going, the seventh day, people followed me.
Wahubiri watatu.
Three preachers.
Wakasema mhubiri.
They told preacher, I stood up, I stopped.
Nikasimama. Wakaja wakanihoji hoji.
They came and asked me questions.
Wakasema tumeshukuru sana.
They said, we are so grateful indeed.
Na tulisikia wewe unataja mtu wa Mungu kule Mariakani.
And we heard you mentioning somebody, man of God in Mariakani.
Ina maana mtu akakosa kushikamana na yeye
It means that if one misses going along with him, then he can never get to heaven.
hawezi kuingia mbinguni. Nikawaambia pengine ulisikia, lakini ulisikia kombo.
I told them, maybe you heard, but you heard it very wrongly.
Nilisema wakati nilikuwa nateseka, nilikutana na mtu aliyetoka kwa mtu wa Mungu, akanieleza maneno yanayonifanya mimi nateseka mimi mwenyewe.
I said, at the time I was being persecuted, I met with somebody who came from the man of God. He informed me certain words which make me being persecuted, myself personally.
Sasa nilipoelewa vile alivyonena, maneno aliyopata kwa huyo mtu wa Mungu, nikatengeneza njia zangu, ndio mimi nikapona.
Now, when I understood what he had spoken, he got the words from the man of God. I amended my ways. That's how I was healed.
Sikusema ukikosa kumfuata huyo sasa utakosa kuingia mbinguni.
I didn't say that if you don't follow him, then you won't be able to get to heaven. No.
Yeye amepewa kueleza sheria za Mungu zinazozuia mtu asimuone Mungu.
He's been given to inform you about the law of God, which stops somebody that he doesn't see God. Yes.
Sasa tunataka kujua siku ya kuabudu ni ipi.
Now I want to know which is the day of worshiping.
Nikasema mimi sijui kama ulifundishwaje.
I said, I don't know how you were taught.
Kwa maana Mungu anasema msiabudu siku wala miezi wala nyakati wala miaka.
Because God says, don't worship the day or months or times or years.
Sasa itategemea yule kiongozi wako alikwambia siku ya kuabudu ni ipi.
That will depend your leader then. What day did he tell you you can worship?
Kila aliye Mkristo anaabudu siku ya Jumapili.
Whoever is a Christian will worship on Sunday.
Sasa usijue wewe ni Mkristo au ni wapi.
I don't know whether you're a Christian or whatever you are.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
And Jesus said, go to the whole world and preach the gospel to every creature.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Whoever believes and is baptized will be saved. Whoever doesn't believe will be judged.
Sasa sijui nilipokuwa nanena uliamini au ulikataa kuamini.
Now, I don't know whether when I was speaking, whether you believed or maybe you didn't want to believe.
Maana kama uliamini wokovu ni wako, na kama hukuamini unangoja hukumu.
Because if you believed, salvation is yours. But if you didn't believe, you're waiting for judgment.
Hiyo si bahati nasibu. Sasa Bwana sana.
That's not guesswork now. Amen.
Huyu mtu bwana huyu mambo yake
I said, this man now his affairs, those fears of his.
hayo. Bwana sana.
Amen.
Basi nikamwambia haya, kwaherini, mimi naenda.
Then told them, okay, goodbye, I'm going.
Akanena maneno, nikasikia nimwambie neno.
He spoke certain words. I felt like telling him, I said, but you are my neighbor, aren't you?
Nikamwambia wewe si jirani yangu wewe, kule nakokaa waja kupiga mkeo nikiwa hapa.
Where you stay? He said, yes. Then you beat your wife while I'm there.
Akasema ah, wapi?
He said, wow.
Basi akaenda.
Then he went.
Na mimi nilikuwa nimerudi mara ya pili hapo.
And I'd come back for the second time there.
Nikaenda.
I went.
Nikarudishwa kweli.
I was returned there surely.
Kumbe mkewe si mwongofu.
And yet his wife was not saved.
Yeye ni mwalimu huko kanisani, lakini yeye mkewe si mwongofu.
He was a teacher in the church, but his wife wasn't saved.
Na watoto wanasoma darasa la 8.
And children were in class 8.
Wanakuja mchana wale chakula warudi shule.
They would come to eat their food in the afternoon and go back to school.
Haya Jumamosi wameenda kwa zile tuition.
Then on Saturday, they had gone to tuitions.
Wakaja akuta mama hata hayuko kwanza.
They came. They found the mother absent from the place.
Hakuna moto umewakishwa.
There was no fire that had been lighted, and it came from the church, for they were working very godly.
Na yeye anakuja ametoka kanisani sasa. Maana wanatembea kimungu wale. Bwana wewe sana.
Amen.
Maana Mungu ni mungwana.
Because God is very humble.
Haleluya.
Hallelujah, and very noble.
Basi akakuta watoto wameshangaa.
Now then, it made the children amazed.
Chakula hakuna na hata moto haujawakishwa.
There was no food, and then there was no fire had been lighted.
Yeye mama akatoka na nyuma ya nyumba huko.
The mother came from behind the house, and she was very harsh.
Tena ni mkali. Yeye umekuja hapa umesimama hapa mwezi kuwakisha moto.
You come here standing, can't you light a fire?
Na mzee naye anaingia.
And the old man was entering with his Bible on his armpit.
Ana Biblia yake hapa kwa pale. Na nyumba yangu iko pale hapo, kuna njia hapa kati.
And my house was just there. There was a way in the middle.
Nimeketi hapo nje barazani hapo.
I was seated just there outside.
Wakaanza kugombana hapo.
They started quarreling.
Akamwambia usinichezee na hiyo Biblia yako.
He said, don't play with me with your Bible.
Huyo mwanamke amekuwa mkali.
The woman had become very harsh.
Unaniambia mimi hivi?
Were you telling me that?
Unaniambia mimi hivi?
Are you telling me that?
Hapa.
And then they started fighting.
Wakatiana kifuani.
They put each other in
Ikawa kama makulukulu bwana.
they became like peacocks.
Wakapigana hapo, akageuza huyo mke naye akampiga huyu naye akageuza naye akampiga.
They fought the woman and beat this one. They were beating each other.
Akaponyoka yule mwanamke.
And then the woman escaped.
Mbio akapita mbio na hapo karibu na mimi akienda huko chini.
She went very fast and passed very fast, very close.
Na huyo mzee naye mbio akaja akanikuta hapo akapita.
And the old man was very fast behind her. He found me there and passed. What?
Akaenda akamwacha.
He went and left her.
Sasa hakujua ni mimi nimekaa hapo.
They didn't know that was me who had seated her.
Aliporudi akaniona ni mimi.
When he returned, he saw me there.
Hata hakunisalimia.
He didn't even greet me because he remembered that word.
Maana amekumbuka lile neno. Bwana sana.
Amen.
Yeye mwenyewe alikuja hapo kwa huyo mama akambembeleza, ambembeleze huyo mkewe aokoke.
He came to this lady and started persuading to persuade the wife to be saved.
Kule kwangu hataki kwenda. Sasa mwambieni aje aokoke hapa.
She doesn't want to come to my place, so tell her to come and be saved here, to stop drinking.
Ngaa wache huku kulewa. Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo siku ya Jumamosi hiyo kulikuja wamama wanne.
On Saturday, 4 ladies came, and I told they were friends of this lady.
Mimi nikafikiri rafiki ya huyo mama. Kumbe ni ule ushuhuda.
And then because of the testimony, they were asked, have you visited us today?
Wakaulizwa, leo umetutembelea? Ah, tumekuja.
They said, we've come because we were so happy yesterday.
Bwana, jana tulifurahi sana. Kuna mtu alisimama pale sokoni akanena maneno.
There's somebody who stood at the market and spoke certain words.
Ah, nikaona huyo mtu nikamuona huyo.
Then if I see that the person, I can tell him something.
Naweza kumwambia maneno huyo. Unamhubiri anakaa hapa.
Is your preacher staying here?
Anaambia hata yako kwenye hiyo nyumba hapo.
He said, he's in that house.
Nikaja nikaitwa, mwalimu.
I was called, my teacher?
Ah, basi kuna wageni wako hapa.
Okay. Okay, there are your visitors here.
Nikitoka wana furaha vile wameniona sasa.
When I left, we went out, they were very happy that now that they have seen me.
Nikaenda nao kanisani.
I went with them to the church.
Nikaambia wengine na wakae hapa.
I told these, let these others stay here.
Mmoja na atangulie kuja.
Let one just go ahead there.
Basi kila mtu akaja akaeleza shida yake, kila mtu akaja akaeleza shida yake, na muombee tena sala ya toba na kumwombea hizo pepo za laana, anatoka.
Each one came and informed me of their problem. They informed me of their problems. I prayed for them, for the prayer repentance and prayer for the devils who have cast, and they left.
Mwingine anaingia.
Another one would come in until I finished with them.
Mpaka nikamalizana nao. Wale wa mama wale hawakutoka hapo kanisani.
Those ladies never left the church.
Walishika hiyo kanisa kabisa.
They went by the church very well.
Bwana sana.
Amen.
Unaona sasa ile ni kazi unapewa na Yesu Kristo.
You see now, that's some work which you are given by Jesus Christ.
Ile kazi ile ambayo Yesu amenifanya nikafuta kazi.
That work which Jesus made it, I left my job.
Mimi sikuja hapo maana ilikuwa natafuta kazi.
I didn't come here looking for a job.
Hapana.
Oh no.
Tena kuondoka kwangu ilikuwa kazi ngumu.
And my departure was so difficult because when I was saved, I was changed.
Maana nilipookoka nilibadilishwa. Wale matajiri wakawa hawataki niondoke tena hapo.
Those employers didn't want me to depart from that place anymore.
Hata wakawa wanataka kufuta wakubwa, mimi niwe mkubwa kwa hiyo jiko.
They wanted to sack off some great boss to be a boss in the kitchen.
Bwana we sana.
Amen.
Basi
Now then,
nikashangaa sana.
I was so surprised.
Kile kitu kilichonisukuma hata nifute ile kazi mpaka nije hapa, kumbe ilikuwa ni Yesu Bwana.
The thing that pushed me to resign from that job and to coming here, and it was Jesus, man.
Bwana we sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kila mhubiri amepewa kuvua watu.
Now every preacher has been given to fish people.
Kama wewe unaona wewe ni mhubiri lakini unaogopa kunena na watu, Bwana we sana.
If you're finding that you are a preacher, but you're afraid to speak to people, amen, then your service, how will it expand?
Sasa ile huduma yako ile itapanukaje? Haiwezi kufanya kazi wakati umekaa.
It cannot work at the time you're seated.
Hiyo huduma inafanya kazi saa ile unaongea.
The service works at the time you're talking.
Bwana we sana.
Amen.
Umekaa na mtu unamweleza maneno, unamweleza maneno, ndio ule ufunuo unapanuka pale.
You sit down with somebody, you inform him certain words, you inform him of certain words. Then the revelation is expanded there.
Bwana we sana.
Amen.
Maana ile ndio kazi yako ulipewa.
But that's your work that was given to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kazi yako huo umepewa.
That's the work you're given.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mhubiri akienda akute watu ni wachache mahali kanisani, ni sawa sawa na mtu anapele unamwambia asijikune.
Now the preacher, if he goes and finds with few people at a church, like somebody who has this scabies and want him not to scratch himself, will it be possible?
Itawezekana kweli? Pele zinawasha, Na unamwambia asijikune,
Scabies will be very itching, and you tell him not to scratch himself.
haiwezekani, atajikuna tu.
It's not possible. He'll surely scratch himself.
Bwana sana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Anasikia kutoka akanene na watu, hata kama haende kusimama sokoni, anaenda miji kwa miji.
He feels like getting out to speak to people. Even if he won't stand at a marketplace, he goes to home, from one home to another.
Maana ile kazi yako ile unaambiwa uchochee hii karama.
Go to your work. You're told to excite this gift.
Sasa unaichochea ukiwa wapi?
And where will you be to be doing that thing?
Hiyo karama yako ile uliopewa na Yesu unaichochea ukiwa wapi?
Your gift, which you are given by Jesus. Where you have to excite it, and where will you be?
Ukiwa jukwani.
At the pulpit?
Bwana sana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Wakati unaongea na watu ndio ile karama inachochewa,
At the time you're talking to people, then your gift is incited.
ile iliyo ndani yako.
Whatever is in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati unaongea na watu, wakati unashuhudia watu, ndio hii karama yako sasa inapanuka.
At the time you're talking to people, at the time you're testifying to people, then your gift will expand.
Bwana sana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Maana ni kazi ulifanya kupewa, una kitu ulipewa, una maneno ambayo yanawafanya hawa watu kuvutwa na yale maneno unenayo.
With some work that was just given, it's something you were given. You have certain words which will make these people to be drawn by the words you're speaking.
Unaona, mara umepata, hata ukapata mtu mmoja umefanya kazi kubwa, maana huyo naye baada ya kuona muujiza alikuwa anateseka, hata ilikuwa ni tumbo tu inamuuma, akapona, anaenda kuambia mwingine.
Even if you get one person, you've done a very great job. But that one too, after seeing the miracle, he was being persecuted. Maybe he had a stomachache. He'll be healed. He'll tell somebody else.
Unaona ni kibiriti sasa umekiwakisha, kinachoma msitu mzima.
You think that is a matchbox. It will burn the whole bush.
Yeye naye akisikia aje aombewe apone, anaenda kuambia mwingine.
If he hears, he comes to be prayed for and be healed. He'll go and tell somebody else.
Sasa wanashika kazi ya kuambiana, wanashika kazi ya kuambiana, wanashika kazi ya kuambiana.
Now they take the job of telling each other. They start telling each other. They start telling each other.
Utafika mahali ukienda hapo huzunguki tena, unakaa sasa, unaletewa watu.
There'll come a time when we go there, you won't go down again. You'll just sit down now, and people will be brought to you.
Mhubiri amekuja, unaletewa watu.
The preachers come, some people are brought to you.
Sasa kazi ya kukaa imekuja sasa,
Now that work for you to sit down has come to you because I've already worked.
maana umefanya kazi sasa, umepata wahubiri wa kukuletea hao watu.
Now I've got the preachers who bring the people to you.
Maana hao washirika wa Miracle hao ni wahubiri wakubwa sana, ndio wanajaza makanisa huko, si hao wahubiri.
For the followers of Miracle Church, they are very great preachers indeed. They're the ones who top up the churches. They fill the churches, not these preachers.
Bwana sana, si hao wahubiri.
Amen. Not these preachers.
Mtu mmoja akifanyiwa ishara, huyo ni mhubiri mkubwa, maana anaeneza yale maneno kwa watu.
If one has a sign, that one is a very great preacher because he spread those words to people.
Haleluya. Sasa makanisa yanajazwa na washirika.
Hallelujah. Now the churches will be filled by the followers.
Bwana sana, hawa walianza nao hawa ndio wahubiri wakubwa.
Amen. Maybe the ones who started with, they are the very greatest preachers.
Akisha kupona anaenda kukuta mtu mwingine anateseka, anaketi naye, anampa siri.
After being healed, he goes to see somebody else who is persecuted. He sits down with him and he said, give him a secret.
Bwana sana.
Amen.
Ndio maana wale malaika wale, Mungu alipoona Petro na Yohana wametiwa gerezani, akatuma malaika kutoka mbinguni, akaja akatoa hawa wahubiri, akawaambia, enendeni mkasimama hekaluni, waambieni watu maneno yote ya uzima huu.
That's the meaning. That's why the angels, when God saw Peter and John have been put in the prison, he sent an angel from heaven who came and took these preachers out. He told them, you go and stand up in the temple and tell the people all the words of this life.
Bwana sana.
Amen.
Badala ya kufungwa, mimi nimekuja niwatoe, mwende mkasimame hekaluni, muwaambie watu maneno yote ya uzima huu.
Instead of being jailed, I've come to take you out. You go and stand in the temple and tell people all these words of this life.
Wakatoka askari wako pale pale, gereza limefungwa, lakini mitume wametoka.
They left there when the soldiers were there, the prison was closed, but the saints had gone out.
Asubuhi wakaingia hekaluni,
And they got in the temple in the morning.
wakasema Yesu ni mwana wa Mungu, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi.
They said, Jesus is the Son of God. He came for the sake of the sinners.
Bwana sana, wapate kutubu.
Amen. That they may be able to repent.
Kule wanatafuta hawako.
And people who are looked for, one man came very fast.
Mtu mmoja akaja mbio, mnawatafuta hao, wako kanisani kule, wanahubiri maneno yale yale.
Were you looking for them? They're in the temple right now. They're preaching the very same words. What?
Mpaka kuhani mkuu kabidi aondoke na hao watu sasa, wasije wakaenda wakawapiga kwa mawe.
Until the priest, the great priest, the less they go and get stoned.
Wakifika
When they reached there,
hawajabadilisha, wana yale yale.
they hadn't changed anything. They had the very same things.
Wakawachukua, lakini kwa taratibu, wakaenda nao, wakaketisha katikati ya baraza, wakawauliza, sisi hatukuwakataza kwa nguvu nyingi, msifundishe mtu tena kwa maneno haya?
They took them out all right, but very slowly. They went with them. They made them sit down in the middle of the council and asked them, did you tell you very strongly not to teach anybody by these words?
Wakawaambia, hukumuni nyinyi wenyewe.
But they told him, you judge this thing yourself.
Je, hii ni haki kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu?
Is this right? To listen to you more than God?
Haya, hukumuni nyinyi wenyewe, kwa kuwa sisi hatuwezi kuacha kuyanena tuliyoyasikia na kuyaona.
Okay, make the judgment yourself, because we can never stop speaking whatever we heard and seeing them.
Bwana sana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Haya ni maneno ambayo hayazuiliki.
These are words which cannot be stopped.
Ndio unaona wahubiri huwa wanawaka moto, wanawaka moto, wanawaka moto.
That's what we find. Preachers are always hot in them. There's some fire in them. They're fiery.
Ile karama yako ile unaichochea wakati unaongea na watu.
Is that the gift you have? You incite it at the time you're talking to people.
Bwana sana, unaongea na watu, unaongea na watu.
Amen. You talk to people. You talk to people.
Huku simama sokoni, unaenda miji kwa miji.
In standing in the market, you go home to home.
Bwana sana.
Amen.
Unaona mtu anaingia mjini kwa mtu, anaanza kuongea, anaanza kuongea, watu wanamsikiliza.
You see one getting to somebody's home. He starts talking. He starts talking. People listen to him.
Walikuwa na maneno yao, wanageuza na hili neno, mwisho wanaombewa.
They had their own words. They'll be turned and changed by this word. Finally, they get prayed for.
Watu hawa hawa ndio watakao washa moto hiyo location yao.
Now, these very same people will put the fire in the whole of their location.
Kesho unafanya wewe huko tena huko unafanya kusikia, siku hizi hapo mahali hapo pana uvivio bwana, pameingia watu.
Tomorrow, you are no longer there. You find it's just here. The place these days, there's lots of revival. Some people have entered.
Sasa wale watu uliowaombea wale wakapata uzima, wanashangaa umewapa deni.
Now, those people who prayed for and got the good life, they are amazed.
Sasa hii kazi yote mhubiri aliyotufanyia
You've given them a debt. All this work that the preacher did for us, yeah.
hii kazi yote mhubiri, wanasikia hukumu kule ndani.
They feel like being judged from inside.
Bwana sana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Utakuwa wewe mwenyewe hata huna habari, uko nyumbani kwako hapa umekula sukuma, unasikia go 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 go, jogoo la kuku limeingia hapo.
Then you won't have any information. You are in your house. You have eaten kales. You hear somebody bringing a hand, another hand coming in. A cock has been brought to you.
Ukiuliza imetoka wapi?
If you ask, where did this come from?
Limetoka kanisa fulani, kwa mama fulani au kwa mzee fulani.
It's from a certain church, from a certain lady, or a certain old man.
Ni lako ili uchinje.
It's yours for you to slaughter.
Bwana sana.
Amen.
Unaona wewe umeenda ukapanda, haya matunda yameanza kutokea sasa.
You see, you go and plant it. Okay, the fruits are coming to you now.
Bwana sana, umeanza kutokea sasa.
Amen. They've started coming up.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ukilima, ukipanda mimea, uvuni saa hiyo hiyo.
Because once you cultivate and you put the plants in the soil, you don't have it at the very same time. Oh no.
Mpaka upalilie kwanza, ungojee miezi ya kuhesabu, ndio uje ule matunda sasa.
You have to weed for them and wait for some amount that you can count. Then you come and eat the fruits.
Bwana sana, uje ule matunda.
Amen. You come and eat the fruits.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hii ni kazi Yesu alifanya kuipeana.
Now this is some work Jesus had just to give out.
Kazi ya wahubiri ilipeanwa na Yesu mwenyewe, na yeye ndiye ana maneno ya kufanya usikilizwe.
Preachers' work was given out by Jesus himself. And he said, here is the one with words who will make you to be listened to.
Kisha kupata mtu mmoja akafanyiwa ishara, basi hilo kanisa umelitosha.
When you get just one man, if a sign is done to him, then there's enough people for that church.
Bwana sana, akafanyiwa ishara huyo, anaenda kuambia mtu mwingine,
Amen. If the sign is done there, he'll tell somebody else. Yeah.
Anaambia mtu mwingine, akaangalia na shida, amesumbuka na pesa zake zimeenda.
He tells somebody else. When he says the problem is here, he's gone round, his money is gone.
Ulitoa pesa ngapi?
How much money did you pay?
Hata huambiwi chochote, ni bure.
You won't be told anything. It's just in vain.
Anakuja mbio.
He comes very fast.
Bwana sana, anakuja mbio.
Amen. He comes very fast.
Anafikiria kwa vile ugonjwa ulimtesa siku nyingi, anaweza kupigwa fungu kubwa.
Thinking, because he was persecuted by the disease for many days, he can be asked to pay lots of money.
Anafundishwa, anatubu, anaombewa, anaambiwa ndio kashukuru Mungu bila hata ndururu.
He'll be taught, then he repents, he's prayed for. He said, go and thank God without even 5 cents.
Anatoka pale na hukumu.
He leaves that place with so much condemnation in him.
Hii kazi kubwa yote amenifanyia.
The whole of this great work is done for me.
Anaenda kulala usingizi wa amani,
He goes to sleep some very, very, very peacefully.
unaitwa wafofofo ule, alale bila kuamuka, maana hasumbuki.
That is very peaceful sleep. He sleeps without suffering because he sleeps without waking up because there's no suffering.
Bwana sana, hata nyamaza haya maneno, anaenda kuambia watu.
Amen. He won't keep quiet from this word. He'll tell these words to people.
Bwana sana, anaenda kuambia watu.
Amen. He'll tell the other people that word.
Sasa moto wa Yesu unasambaa namna hiyo.
Now the fire of Jesus will just spread like that.
Haleluya, unasambaa namna hiyo.
Hallelujah. It will spread like that.
Wale washirika wale unaowapata mara ya kwanza ndio wahubiri wakubwa wanaojaza makanisa.
The followers then, who will get it on the first time, they are the very first great preachers. They fill up the churches.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaona nafika mahali unaenda kanisani, huna nafasi ya kutoka pale.
You find you can't getting into a place, you're going to church, all right. You don't have any chance to get out of that place, because you want to get out, somebody comes in.
Maana ukitaka kutoka mgeni ameingia. Ukitaka kutoka mgeni ameingia.
When you want to leave, somebody comes in.
Ukitaka kutoka mgeni ameingia.
When you want to leave, somebody else comes in.
Ukitaka kutoka mgeni ameingia.
If you want to leave, somebody else comes in.
Bwana sana.
Amen.
Ile kazi uliyoifanya mwanzo, matunda yake ni haya sasa.
The work you did at the beginning, those are the fruits you're seeing now.
Bwana sana.
Amen.
Ukiangalia vile wanakuja, wengine hawaji mikono mitupu.
If you look at how they're coming, some don't come empty-handed.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wanabeba unga, wengine wanabeba mboga.
Some carry flour, others carry the relish.
Bwana sana.
Amen.
Maana wanaona mtu huyu aliyefanya kazi nzuri anastahili afanye mazuri.
But they see that this man who did this very good work, he deserves to have so many nice things done to him.
Bwana sana.
Amen.
Yesu alisema mtendakazi anastahili ujira.
Jesus said, any worker deserves his subsistence.
Bwana sana.
Amen.
Kwa kuwa umefanya kazi ya Yesu, utakula tu, utatapatapa.
Because you've done the work of Jesus, you will surely eat. You won't scramble here and there.
Bwana sana, hutatapatapa.
Amen. You won't scramble at all.
Hiyo ni kazi ambayo inafanyika kila wakati.
That's the work which is done every time.
Wale wamama wakashika hiyo kanisa,
Those ladies, they stayed in the church.
kumbe wana marafiki wengi, wakafanya watu wakaingia hapo, wakaingia hapo.
And then there's so many friends. They made people enter that place. They entered there.
Bwana sana.
Amen.
Imetoa matawi karibu matatu sasa.
It has now about 3 branches.
Bwana sana.
Amen.
Kanisa hiyo hiyo ilikuwa sadaka ni shilingi 16.
That very same church, which paid only 16 shillings for alms, had given out 10.
Mimi nimetoa 10, washirika wametoa 6.
The followers had given 6 shillings.
Hao walioko hapo kanisani.
Those were in the church.
Bwana we sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na chai nimekunywa ni ya rangi.
And the tea I drank was without milk.
Sikulalamika.
I didn't complain.
Sikusema mbona mimi sifanyiwi namna hii?
I didn't say, why isn't that such a thing done to me? Oh no.
Maana kuja kwangu huku, njaa yangu si chakula sana.
Because my coming here, my hunger wasn't the food.
Njaa yangu ni roho za watu.
My hunger was the souls of people.
Bwana we sana.
Amen.
Hii tumbo inataka kushikiliwa tu.
The spot stomach check be held on.
Hata hiyo maji ya rangi hiyo ikiingia humu ndani, mchomeke kidogo, hiyo inasikia ina amani.
Even the water without any milk, if it gets inside here, and it gets burnt a little bit, then feels lots of peace.
Bwana we sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikashukuru Mungu sana.
Then I thank God very much.
Roho ya wanafunzi, ndugu zangu, ndiyo inapendeza Mungu.
The learning spirit, my dear brethren, is the one that pleases God.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi.
Therefore, today is a prayer day.
Kuna barua nyingi ziko hapa.
There's so many prayer requests around here.
Tuziombee kabisa.
Let's pray over them very well.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzee Mwaingo alirudi kutoka Uganda.
Mzee Mwaingo came back from Uganda.
Yeye ana mambo ya show.
He had these affairs of the shore.
Alienda jana haikumalizika.
He went yesterday, it wasn't finished.
Akarudi asubuhi.
He came back in the morning. He went back in the morning.
Bwana we sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kazi wanafanya huko.
There's something they're doing there.
Bwana we sana.
Amen.
Na tumuombee mtumishi wa Mungu.
We should pray for the servant of God.
Bwana we sana.
Amen.
Kila tukipiga magoti, kila tukipiga magoti, Bwana we sana.
Whenever we now kneel down, every time we kneel down, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni jambo la kupendeza Mungu.
That's something that pleases God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba tugeuke polepole.
Therefore, please let's stand very slowly.
Twende magotini.
Let's kneel down and pray for these people fully who brought their prayer requests.
Tukaombea hawa watu kabisa. Wale waleta barua zao. Mungu anawajua.
God knows them.
Mungu anawajua.
God knows them.
Wana mahitaji gani hapo ndani?
Whatever needs they have in them, you tell God, you know, Lord, the needs of these people.
Unamwambia Mungu, Bwana wewe unajua mahitaji ya hao watu hao. Watimizie haja zao.
Fulfill with their desires.
Wape haja za moyo.
Give them the desires of their heart.
Wape haja za moyo.
Give them the desires of their heart.
Na mtumishi wako Bwana umtie nguvu.
And your servant, Lord, strengthen him.
Bwana we sana.
Amen. You strengthen him.
Umtie nguvu. Umtie nguvu.
Strengthen him. And heal him perfectly.
Umponye kikamilifu. Umtie nguvu.
Strengthen him.
Uvivie viungo vyake.
And then you revive his limbs.
Na Mungu wa mama mwanzilishi, yeye yuko tayari kusikiliza maombi yetu.
And go to the founder mother. He's quite ready to listen to your prayers.
Tuombe kwa jina la Bwana.
Let's pray in the name of the Lord.
Tuombe kwa jina la Bwana.
Let's pray in the name of the Lord.
Tuombe kwa jina la Bwana.
Let's pray in the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Amini Mungu amejibu maombi yote.
I believe God has answered all the prayers.
Yale maombi Mungu ameyajibu.
Every prayer, God has answered them.
Roho ya wanafunzi ndiyo roho ya kuagizika.
The learning spirit is the thing that can be commanded.
Bwana sana.
Amen.
Roho ya wanafunzi ndio roho ya kuagizika.
The learning spirit is the one that can be commanded.
Pengine wewe una huduma ya uinjilisti, umesimama sokoni unahubiria watu, alafu Mungu anakujaza, watu wanakuja ghafla.
Maybe you have a service of evangelism. You start stood up in the marketplace preaching to people, and then God fills you up. People come very suddenly.
Bwana sana.
Amen.
Umenena nao dakika 20, usingoje,
You've spoken to them for 20 minutes. Don't wait.
maana ule kuhubiri si ndio unakutafuta,
Because your preaching is not searching for them.
unatafuta samaki bwana.
You look for the fish, man.
Bwana sana.
Amen.
Waulize, je, Yesu huyu
Ask them, how about Jesus, this Jesus who forgives, who heals?
asameheye na kuponya, hamtaki awe ndani yenu?
Don't you want him to be new? They'll shout and ululate.
Ombea watu toba mara moja.
Pray for the people that repent and straight away.
Bwana sana.
Amen.
Samaki wamekuja, unangojea nini?
The fish have come. What are you waiting for?
Haleluya.
Hallelujah.
Saa hiyo unaanza kutafuta maandiko 6.
At that time, start looking for 6 scriptures.
Nao wamekuja tu kutoka nyumbani, wanakuja kununua mafuta ya taa.
And they have come from their homes, coming to buy paraffin.
Basi samaki ukimvua naye jarife hili, wakaingia humu, wakaendelea kuendelea tu, wakigonga hapana mahali pa kupita, wagonge tena, wagonge tena, wanageuka wanarudi kule walikotoka.
Now, when you fish out the door, and this is a net, they enter there and will continue talking. When they hit, there's nowhere to get to, and they hit again. They hit a third time. They turn and go back to the sea.
Ndio unaona watu wanaondoka polepole, hao wanaenda na kule hakuna kitu cha kuwazuia.
They'll find people departing very slowly and going away. And there's nothing to stop them.
Wale werevu, samaki wakisha kuingia, yule wa kule anazunguka anawafunga, wakigeuka warudi kule wanaenda kugonga, wakija huku wanagonga, wamepatikana.
The clever ones, when the fish have come in, that first will just go round there. And he ties them. When they change and get there, they hit again. They come here, they hit here. They have been found and obtained.
Bwana sana.
Amen.
Umehubiri dakika 20, Mungu ameleta watu, waombe toba, maana unataka hao watu.
You have preached for 20 minutes. God has brought people. Pray for them, their repentance. Because you want these people.
Ile unaanza saa hiyo sasa kuunda maandiko ili ujulikane una ufasaha wa Biblia.
But even so, at that moment, is bringing up so many scriptures. So they may know that you have so much knowledge about the Bible.
Utaona watu ndio hao wanaenda sawa.
You see people getting away, going away from you.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini unakuwa mwerevu.
But you become very clever.
Petro alipoona samaki wameshikwa, aliwacha hiyo, akachukua chombo, akachokota samaki na kutia botini.
When Peter saw that the fish had been caught, he stopped that one and took the vessel and started putting in the fish into the boat.
Bwana alikuwa anatafuta samaki, sikuvua mpaka saa 6.
Because he was looking for fish, not fishing up to 12 noon.
Bwana sana.
Amen.
Yale ni maarifa ya mhubiri anapohubiri Injili.
And that's just prudence of the preacher. When he preaches the gospel, must have some prudence.
Lazima awe na maarifa. Bwana sana.
Amen.
Lazima awe na maarifa.
Must have some prudence.
Maana kuna ushuhuda wa mtu kwa mtu na kuna ushuhuda wa nje.
There's a testimony one to another. There's an outside testimony too.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Si lazima hapo kuwe na mtambo ndio uone unahubiri sasa.
You must have it's not a must to have a machine that you're preaching through.
Hata hiyo mdomo mtupu tena unaweza simama sokoni.
Even if you have just a mouth and you can stand at the marketplace and talk.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Manake Paulo anasema usizuie karama yako,
Meaning, Paul says, don't stop your gift.
chochee karama yako.
Inside your gift.
Sasa ile karama ile ya kuhubiri inapata nguvu saa ile unaongea na watu, si wakati umekaa.
Now that gift of preaching will be very strong at the time you're talking to people. At the time not the time you're seated.
Bwana sana.
Amen.
Si wakati umekaa.
Not the time when you're seated.
Haleluya.
Hallelujah.
Maini yanakarangwa, uletewe chakula.
The liver is fried. The food will be brought to you.
Sasa karama hiyo inaongezea wapi?
Then when the gift be increased there.
Bwana sana.
Amen.
Lakini unaongea na watu, hapo ndo unasikia kule ndani ya roho kumbe una nguvu fulani kule ndani.
But when you talk to people, that's where you feel right in your soul, a certain strength comes inside there.
Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni kazi tulipewa na Yesu mwenyewe na tuitumie.
This is some work that was given by Jesus himself. Let's use it.
Haleluya. Na tuitumie ili watu wengi wapate kufaidika.
Hallelujah. Let us use it for many people to get the benefits.
Naomba tusimame.
Let's stand up, please.
Naomba tusimame.
Let us stand up.
Naomba tusimame.
Let us stand up, please.
Mpatie chombo Mangale, Pastor Mangale atufungie ibada yetu kwa maombi.
Give a machine to Mangale, Pastor Mangale, to close the service for us with prayer.
Tufungie ibada yetu kwa maombi.
Let's close our prayer service with prayer.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu ambao mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Bwana, kwa jioni ya leo Baba kumtumia mhubiri wako vya ajabu, maana Mungu wetu umetuona Bwana siku nyingi Baba, si wanafunzi, ndio maana Bwana hatushiki maagizo yako Mungu wetu, lakini naamini Bwana kwa maombi ya mtumishi wako Bwana umeliponya kanisa lako Baba na umetujalia roho ya wanafunzi. Asante Mwokozi, maana umetuponya Maana umetuokoa mfalme siku ya leo. Baba, natukuza jina lako Baba. Angalia Bwana hata nyumba ya mama mwanzilishi. Mungu wa mwanzilishi Baba, kaifinike na utukufu wako na mtumishi wako Bwana. Mungu wa mwanzilishi Baba, kamufinike Baba na kumpa uzima kamili kwa utukufu wa jina lako Baba, na kanisa lako Mungu Baba kalifinike kwa amani Baba. Asante hata uliyempa kunena Baba mzee wako wa kanisa Bwana. Mungu wa mwanzilishi mzidishie siku nyingine Bwana tukaweze kula kutoka kwake Mungu wa mwanzilishi. Asante Mwokozi, naamini Mwokozi Baba umetenda na umetimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante.
Bwana atubariki sana. Amen.